Nilipata kazi mbili tatu hivi. Lakini kazi niliyoichagua kila mtu alinishangaa. Nilienda kukubali kuwa mtendaji wa kata. Wakati huo mtendaji wa kata mwenye degree unaokoteza nchi nzima. Wengi ni certificate la 7 form 4. Watu wakaona huyu jamaa amechanganyikiwa huyu. Anaacha kazi nzuri nzuri tu. Ningewasikiliza pengine nisingefika hapa leo. Kwa sababu ningeenda kwa tamaa, sio kwa mpango wangu, sio kwa maono yangu, sio kwa safari yangu mimi nataka nifike. Na nakumbuka wakati ule nilikuwa na rafiki zangu walikuwa na kazi nzuri benki wapi wapi. Sasa kwa hiyo ndugu zangu, lazima uwe na ramani ya maisha yako. Usiigeige. Usifuate watu. Ukiona mtu ana gari nzuri pale nje, basi nawe unataka ununue kesho. Hapana. Rafiki yangu mmoja alinishauri nigombee ubunge 2010. Tumetoka shuleni tu mwaka huo. Mimi nikakataa. Akaniambia kwa nini? Nikasema hapana, nikijiangalia sijafika bado hatua hiyo, lakini wakati tafika nafikiria 2020 pale nitakuja kugombea. Alipogombea hakufanikiwa. Akagombea 2015 tena yule bwana. Bwana gombea sasa. Nikamwambia kile nikipiga hesabu zangu naona bado. Akaja na mtu mwingine, mimi nitakuchangia milioni 50. Gombea. Nikakataa. Hivi nani leo utakataa ofa milioni 50 akiambiwa gombea ubunge? Ana unachangiwa milioni 50 kagombea. Si kesho anaweza kujiona naenda kuapishwa Dodoma, sio? Lakini nilikataa kwa sababu nyingi. Nilikuwa naangalia aliye madarakani, najiangalia na mimi kwenye maeneo mawili. Moja, ushindi. Mbili, hata nikishinda sijioni kama nimeweka mtandao mzuri wa kuweza kutatua kero zile ambazo nazitaka. Ilipofika 2020 nikasema sasa wakati umefika. Nakumbuka tena wakati ule nilikuwa mimi ni katibu tawala jiji la Arusha. Mheshimiwa, nilikuwa nimeteuliwa Mheshimiwa Rais 2016. Nikasema sasa wakati umefika, naenda. Sasa wakati unaenda ndio kelele kila sehemu, walioteuliwa watakaoenda kugombea cha moto utakiona. Si mnakumbuka? Sasa fikiria, yani wewe umeandaa ramani yako mpaka muda fulani, inafika ule muda na sasa naambia ehe, ole wao watakaoenda kugombea. Kwa sababu ni jambo lako wewe na Mungu wako. Nikasema siwezi kuacha kufanya jambo ambalo nimeweka nadhiri miaka yote kwenye maisha yangu. I must go. Nikabahatika. Nikafanikiwa, nikashinda kura za maoni na chama changu kikaniteua, na baadaye wananchi wa jimbo la Mufindi Kusini wakanichagua kwa asilimia 97.3. Nikaapishwa kuwa mbunge. Nikabahatika tena nilipoingia bungeni nikawa mwenyekiti wa kamati ya viwanda, biashara na mazingira, baadaye kaweka na kilimo na mifugo. Nikabahatika tena nikawa mwenyekiti wa bunge mwaka 2021 ile ile. Kwa vitu vikawa vimepandana pandana kama mara mbili mbili. Nikaongoza mpaka mwaka jana, nikampeleka Mheshimiwa Rais akaniteua niwe mmoja wa wasaidizi wake kama naibu waziri wa uchukuzi. Sasa hoja yangu mimi, hakuna mwenye hati miliki na uongozi wa taifa hili. Sisi wote tuko ni kumwomba Mungu, kumtanguliza Mungu. Lakini si kila mtu atakuwa kiongozi, tukubaliane. Wala si kila mtu atakuwa Bakhresa, atakuwa bilionea kama Bakhresa, sivyo jamani? Ila ni muhimu sana kutega sikio na kumuuliza Mungu, umeandaa nini kwa ajili ya maisha yangu? Lazima usali sana. Lazima ufanye nini? Kama wewe ni Mkristo, wewe ni Muislamu, wewe ni Mhindu, wewe kila mmoja lazima Mungu wako akwambie, na Mungu huwa anajibu.